Iliyochukuliwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer kusema moja kwa moja kwamba taifa lake endapo Israel haitositisha mapigano yake, basi wao mwezi Septemba watatamka rasmi kulitambua taifa la Palestina. Hatua hii inatoa tafsiri gani moja kwa moja?
Asante sana. Palestina ina kama dola inatambuliwa na mataifa duniani 147, lakini kutambuliwa huko na Uingereza kunaleta utofauti kwa maana ya umuhimu wa taifa la Uingereza, ikiwa ni taifa ambalo liliwahi pia kuitawala hiyo Palestina yenyewe miaka ya nyuma. Kwa hiyo Uingereza ni taifa kubwa na limetanguliwa na Ufaransa, na tunaelekea Septemba hiyo hiyo Canada itafanya hivyo. Ni pigo kwa Netanyahu kwa sababu ina tafsiri ya walichokifanya Hamas, wamevuna kutambuliwa na shinikizo la kuwepo kwa taifa la Palestina ambalo Netanyahu na wenzake hawakubaliani nalo. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa upekee kwa tafsiri hiyo ya Uingereza kutaka kuitambua Palestina.
Sawa, shinikizo hilo lililotolewa na Uingereza kuitaka Israel isitishe haraka mapigano, vinginevyo wao ndio moja kwa moja wataamua sasa kwamba wanalitambua taifa la Palestina kama dola, kwa maana ya kuliweka kwenye ramani kwa mtindo huo. Hiki kinachotolewa kama shinikizo na Uingereza kinaweza kuzaa matunda ya usitishwaji wa mapigano kama namna ya kuishinikiza Israel kufanya maamuzi hayo.
Kuna namna mbili hapo. Kuna ujumbe pia umetokea katika siku ya jana kupitia mkutano maalum wa Umoja wa Mataifa kule New York, ambapo kwa mara ya kwanza tunaona mataifa ya Kiarabu yakiongozwa na Saudi Arabia na hata Qatar ambaye ndiye waziri mkubwa wa Hamas, nao pia wanashinikiza Hamasi iache mapigano na iache silaha zake imalize vita hivi. Kwa hiyo kuna karoti mbili hapa zinazopelekwa kwa Israel, moja chungu, nyingine tamu, kwamba wameshinikizwa adui zao waache mapambano, lakini nyingine inaambiwa kwamba mwitambue Palestina kama dola. Hilo la pili la kutambua kama dola, Netanyahu hatabaki salama kwa sababu wapinzani wake ndani ya Israel watahakikisha naye kichwa chake kinagaragazwa kwenye vumbi. Kwa hiyo hana uchaguzi isipokuwa wale aliowategemea Netanyahu wangemsaidia, sasa wanaonekana wanaondoka kwenye kambi yake wakitambua uwepo wa taifa la dola ya Palestina. Kwa hiyo ni shinikizo halisi na linatoka hata kwa watu ambao walidhaniwa kwamba wasingeiacha Hamas, sasa wameamua kuacha.
Mjengwa kidogo, kwa sababu muda wetu nao ndio unazidi kuyoyoma. Kwenu wachambuzi wa siasa za kimataifa, hasa eneo hili la Mashariki ya Kati ambako hali yake ni tete kusema kweli, mna matumaini ya lolote hasa kwa yale yanayoendelea kati ya Israel na Palestina? Mnayo matumaini?
Tumaini ni jambo ambalo halipaswi kuachwa kwa wanadamu, kwamba lazima tubaki nalo. Matumaini yapo sasa, ni kwa sababu ya zile picha zilizoonekana za watu wakiwa katika hali mbaya kabisa ya njaa na kuteseka vile, zimepelekea ujumbe ambao Netanyahu na wenzake nao pia wanaona aibu, kwa sababu watoto wasio na hatia wanakufa wakihangaika na chakula, na opinion au maoni ya dunia yamebadilika ghafla. Kwa hiyo matumaini yaliyopo kwamba vita vyote duniani, Neema, lazima viishe. Vinaishaje ni swali lingine, lakini sasa tunaelekea mwisho wa vita kati ya Hamas na Israel.
Maggid, tunakushukuru, asante kuungana nasi kwa dakika hizi chache kwa uchambuzi pia uliotoa. Tunakutakia majukumu mema, asubuhi njema.
Shukuru sana, asante sana kwa nafasi hii.
UFM. Kutoka Tabata.